Naitwa Dina Muhindi, ni afisa lishe wa wilaya ya Babati. Leo ni siku ya afya na lishe ya kijiji cha Haisam. Tunatoa elimu ya lishe, pia tunawapatia watoto chanjo mbalimbali. Tunakagua watoto wa chini ya miaka 5 wale waliopata chanjo, kama hawajapata wanapewa chanjo. Pia tunafanya jiko darasa jinsi ya kuandaa mlo kamili kwa kuzingatia makundi matano ya chakula. Hali yetu ya lishe, kuna kiwango cha udumavu tunatakiwa tukifikie, bado tuko chini. Kwa hiyo ili kuimprove lazima tufanye ili kuweza kutoa elimu zaidi kwenye jamii.
Tuambie hali halisi kwa wilaya yetu ya Babati, hali ipoje kwenye swala zima la lishe?
Kiwango cha udumavu ni asilimia 0.5, kiwango cha ukondefu ni 0.1. Wito wangu kwa jamii ni kuzingatia makundi mbalimbali ya chakula wanapoandaa chakula, wazingatie mlo kamili kwa kuandaa chakula kutoka katika kila kundi moja la chakula. Madhara ya udumavu na utapiamlo ni watoto kupungua uwezo wa kufanya vizuri darasani, pia na inasababisha hata kiafya, kwa sababu tunategemea watoto wetu wawe wanazaliana. Kwa hiyo ndio ile tutapata watoto wenye upungufu wa nguvu za kiume na madhara mbalimbali ya kiafya.
Ukiangalia wilaya ya Babati, vyakula vyote ambavyo vinatajwa vipo, tatizo ni nini hasa?
Wananchi wetu changamoto walikuwa nayo kubwa ni ulevi. Vyakula vipo lakini ulevi.
Ulevi kwa maana ya kwamba
Mzazi, yani yule mhusika kwenye jamii anaandaa chakula, mama hana muda wa kuangalia watoto. Anakuwa yuko bize kuzalisha na yuko shambani, anamwacha mtoto nyumbani, anabaki na watoto wenzie. Kwa kile chakula kilichopikwa ni kiporo, watoto wataendelea kula hicho kiporo kama ni kiporo cha makande au kama amekitayarisha hatazingatia ule mlo kamili, kwa sababu anaona muda wake mwingi akazalishe kule shambani kuliko kuwahudumia watoto.
Nini sasa unaieleza jamii kwa ujumla?
Jamii izingatie watoto kwa sababu watoto ndio taifa la kesho. Wazingatie kwa kuwapa mlo kamili, kwa kuzingatia makundi yote ya vyakula ili tuwe na kizazi chenye afya bora, lakini pia kitakuwa na uwezo mkubwa darasani.
Kwa majina naitwa Dr. Helen Cosmas Mwaifwani, nafanya kazi na mradi unaitwa USAID Afya Yangu Mama na Mtoto kwa mkoa wa Manyara kwa kushirikiana na kamati ya afya mkoa pamoja na wilaya ya Babati Vijijini tumeweza kuandaa zoezi la siku ya lishe kwa kijiji, ambako leo tumekutana na wananchi wa kijiji cha Haisam na tumewapa mafunzo juu ya mlo uliokamilika. Kutokana na mafunzo tulivyoyatoa, tumeona kwamba wananchi hao changamoto kubwa walikuwa hawana elimu kwamba mlo wote ambao unautengeneza kama mzazi nyumbani unatakiwa uzingatie makundi matano ya chakula kama alivyoainishwa kwenye picha hapa, ila wao wengi tukiongea nao wanaonekana walikuwa wanatumia sana kundi moja la nafaka. Kwa hiyo watoto chini ya miaka 5 wanakuwa wanakosa virutubishi kutoka kwenye makundi mengine manne ya chakula, na wakiwa wanakosa hivi virutubishi inaelekea wao kupata hali ya ukondefu pamoja na udumavu. Na sisi kama wadau wa maendeleo ya afya huwa tunapita kuhamasisha kusudi tupunguze hali ya udumavu pamoja na ukondefu kwa watoto chini ya miaka 5. Kwa utaalamu wangu, udumavu ni kwamba mtoto anakuwa hali yake ya urefu haiendani na umri. Kwa hiyo mtoto anakuwa mfupi kulinganisha umri alionao, na hii inachangia hata ukuaji unakuwa una slow down, pamoja hata na makuzi yatapata changamoto kiasi. Kwa hiyo katika hali yake hata ya kusoma, kuelewa mambo kidogo itakuwa ina changamoto kutokana na udumavu. Hivyo mjamzito akizingatia hii lishe ya makundi matano pamoja na mama anayenyonyesha, tutaiepuka hii hali ya udumavu kwa watoto chini ya miaka 5.
Mtoto ambaye ana udumavu kwa sasa hivi anaweza akakua na akaendelea kuwa sawa?
Mtoto ambaye ana udumavu kwa sasa hawezi kukua na kuendelea sawa, ndio maana inabidi tumuwahi mapema ili huo udumavu usiendelee mpaka ukubwani.
Inasemekana kwamba tatizo la lishe liko mpaka kwa watu wazima. Kivipi?
Asante kwa hilo swali. Tatizo la lishe liko mpaka kwa watu wazima kwa sababu inaweza kukuletea, kama unaangalia tendency sasa hizi tunaita obesity. Kutokana na mfumo wetu wa maisha watu wanakuwa wanakula, lakini mazoezi kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo unakuta tukipima kitu tunaita BMI, uzito wa mtu na urefu wake, unamkuta uzito alionao hauendeka hau.
Hauwiani na urefu wake. Hii ni kutokana na kukosa kufanya mazoezi na vile vile kuto kuzingatia mlo ambao umekamilika. Kwa hiyo anakuwa anakula vyakula ambavyo vina tendi ya kufanya mwili uongezeke zaidi.
Kwa hiyo jamii wafanye nini au wazingatie kitu gani?
Jamii, sisi kama wadau wa maendeleo, jamii tunaisisitiza sana izingatie mlo kutoka makundi yote matano na kwa kiasi, pamoja na mazoezi ya kutosha ya kawaida, sio mazito sana, ya kawaida tu.
Kinaonekana kwa jamii ya Kiafrika lakini hata mkoa wa Manyara chakula kwa wingi kinacholiwa ni wanga zaidi. Wanga ina athari yoyote kwa binadamu kula wanga kwa muda mrefu?
Sasa ukila wanga kwa muda mrefu, ina maana unapata virutubishi vya aina moja tu vya kutoka kwenye wanga. Ndio maana kwenye sahani yako tunasisitiza kuwe kuna portion kiasi ya wanga, kuwe kuna portion ya protein, kuwe kuna portion ya mboga za majani, wa chakula kiwe kina sukari, mafuta pamoja na matunda, ili kuweza kupata virutubishi vya makundi yote matano.
Kwa hiyo kesho watu wanabadilisha mboga tu. Leo tunakula ugali dagaa, kesho ugali na kisamvu.
Sawa, lakini cha msingi vitoke kwenye aina tano. Ina maana kama kwenye mboga mboga hapa kuna kisamvu, kuna dagaa, ina maana itakuwa iko huku. Yaani varieties tuseme zitokane na haya makundi matano. Tusing'ang'anie kundi moja au mawili tu. So majority tunakuta tunang'ang'ania kundi moja peke yake. Kwa kama ni chips, mtu anang'ang'ania ni chips tu ambayo inatokana kwenye nafaka na mafuta, anasahau makundi mengine.
Mimi ni Pascalina Marceli. Kwa elimu hii umetuletea kiwango kidogo msaada kwa watoto wetu, ila mahitaji hayapo kama hayo matunda, maharage hayo hayapo, ni ya kutafutwa, ya kununua kidogo. Serikali ituletee msaada matunda
Vitu ambavyo vinapatikana ni vipi kwenu? Kwenye yale makundi ya vyakula mliofundishwa. Ni vitu gani?
kama mahindi yapo, maharage yapo, matunda mengine yapo, vipo, lakini sio kwa wingi.
Tatizo ni nini sasa? Kwa nini kuna udumavu wakati vitu vyote unavitaja vipo? Maharage yapo, mahindi, mihogo.
Hali halisi ya namna ya kupata si vigumu, tuna uwezo,
Kwa hiyo ni fedha.
pesa hamna.
Kwa majina naitwa John Wenceslas Wari. Hii elimu ni nzuri sana, lakini elimu hii sisi kama wananchi, vyakula hivi ambavyo mnavitaja kwenye hii huduma ipo na tunazo, ila tatizo ni kwamba ile kuzingatia namna ya kuitumia ndio inakuwa ni tatizo mara pengine kutokana na shughuli tulizonazo tunakuwa bize, lakini tukitumia vizuri, tukizingatia, tunaweza tukafaulu. Uelewa ni mdogo sana, hatukuwa na uelewa mdogo na tulikuwa tuna uelewa mdogo sana, tulikuwa tunatumia kama kawaida tu, yani hatukuzingatia. Nini kinachotakiwa kifanyike ni hii elimu itolewe mara kwa mara na sisi kama wananchi, alafu baadaye tutakuwa tunaizingatia. Ndio.
Elimu itolewe mara kwa mara.
Elimu hii inatakiwa itolewe mara kwa mara.
Kwenye hayo makundi ya vyakula mlivyotajia, vyakula gani vinapatikana kwa sana maeneo haya?
Vyakula vinavyopatikana kunde kunde zinapatikana kwa kawaida, yani vyakula vya kunde kunde tunazo, kama maharage tutakuwa tunalima tunazo manyumbani,
Mengine?
kama mboga mboga, matunda nayo tunayo, na kwa upande wa wanyama tunayo maziwa.